Nadhani akija kwa Mkapa Simba tumtarajie yapi? Anaweza akaendelea na msongamano katika hatua ya makundi au tutarajie Simba anang'oka?
Kung'oka hiyo haipo hiyo, kwa sababu cha kwanza hapa ni nyumbani na kula amecheza kwa cha kwanza akiwa hana washabiki, na atakapokuja hapa atakuwa na nguvu ya pili kwa upande wa mashabiki, na atakuwa anacheza akiamini yupo nyumbani. Kwa mimi naamini kila hatua atakayokuwa anapiga Simba atakuwa ni mtu ambaye anaendelea kujiamini zaidi. Ila kuna kitu kimoja ambacho nitakiongelea, pengo la Chama na Miquissone alitokuja kuzibika kwa mwaka huu, hakuna mtu akuja kuliziba, lakini siku zote unapomwona mwenzako anafanya mazuri msifie. Kwa Simba anawatakia mazuri matokeo yao na wapongeza kwa kila ambacho wamekifanya.
Nyinyi kama Dar es Salaam Young Africa mnadhani mlifeli wapi katika michuano hii mikubwa barani Afrika?
Kuferi kwetu Yanga ni kitu kimoja. CAF wamekuwa wajanja sana kwa timu kama zetu Tanzania. Popote pale unapozianzisha timu za Tanzania kabla hazijaanza ligi kunakuwa zina mapungufu sana. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Dusongo na Simba. Yudisongo alijizolea matokeo na akajichukulia sifa pasipokuwa na Yudisongo ni timu ndogo, lakini Simba alitolewa. Kwa hiyo CAF wamekuwa na ule ujanja wa kwamba timu za Tanzania tukizianzisha kabla hazijaanza ligi unajipigia. Na of course pre-season zetu kama Tanzania zimekuwa ni pre-season ambazo ni kama vile tunaenda kutalii. Sio pre-season za kwamba muda wote nikiingia kwenye game naweza nikafanya kitu chochote. Kwa naamini sisi mapungufu yetu kama Yanga tulipokosea, hata kukosekana kwa wale wachezaji watatu, na hisi ilikuwa ni pengo kubwa sana, Juma pamoja na Aucho. Of course kwenye mpira huwezi ukamzuia mtu kuongea, anaweza akaongea chochote. Hata aliyesema Simba inaweza ikafungwa magoli 7 naye alikuwa ni mdomo wake, lakini mimi nachoamini Manara yupo pale kwa sababu ya kutetea ugali wake, na pale ni mazingira ya maslahi katika kufanya kazi yake apate chochote. Kwa ana fursa ya kuongea chochote kile. Lakini naamini mpira ni sehemu ambayo ni uwanja mpana ambao huwezi ukakatazwa uongee nini. Haji Manara mimi nachoweza nikaamini kwamba ni mtu ambaye yupo kwenye mazingira ya kazi kama kazi nyingine tu ambazo wewe leo hapo unaweza ukaajiriwa kampuni fulani, lakini ukiona kampuni fulani la kuhitaji kwa hela nzuri unaweza ukaenda. Yupo kibiashara zaidi.